Abu Shuraim, twakutaka wallahi, na trip twende pamoja, wallahi nitafurahi sana, haki ya Mungu.
Naam. Inshallah, inshallah.
Utatembea kote Saudia, hata mtu anayefanya kazi Saudia hatatembea kama tutakavyotembea sisi, lakini ikiwa itafaulu, ikiwa itafaulu.
Inshallah. Naam. Inshallah. Inshallah.
Na nasema ikiwa ambaye hana uwezo ainua hata mikono au tuombe dua inshallah hii trip ya umra ifaulu, na waomba wallahi, ikiwa itafaulu basi Allah itakuwa alhamdulillah, yani nia tutakuwa tushaitimiza.
Inshallah. Naam. Dua, dua kabisa kabisa. Inshallah. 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 Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baadi, niko na ndugu yangu Said Bakhresa, Coach Pereira. Sasa kuhusu safari vipi? Maanake tunaona alhamdulillah, mwaka jana uliweza kuondoka na vijana mkaelekea katika nchi ya Dubai na mkaenda mkaenjoy kule mkacheza na wao boli. Mara hii najua kwa mtaenda Umra na huko kusudia mtaweza pia ile kufanya ile 2 in 1, muweze pia kucheza na wao mpira. Labda safari imefikia wapi? Yani mshapata pesa, ni kiwango gani cha pesa, na ikiwa ni kiwango gani, je, mshapata?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Said Ghaithan Bakhresa, Coach Pereira. Kwa kweli wallahi siku zimeyoma, siku zishafika, na nasema tena hii jamaa, hii fursa dhahabia, fursa dhahabia, golden chance. Mwaka jana tulienda Dubai na watoto wenyewe waliona raha, wamfurahi sana sana, hawataki tena kurudi. Na mwaka huu tuna nia inshallah, mwaka huu tuna nia, Mungu akipenda inshallah, twenda umra mwanzo, twenda umra mwanzo. Tukishakwenda umra, tushafanya ibada, twenda Madina. Baadaye ndio itakuwa mambo ya kucheza mipira na youth ya watu wa Saudia kule na timu mbalimbali za kule. Wallahi kusema kweli jamaa, nawaambia tena hii fursa dhahabia. Mwaka jana nilivyokwenda Dubai na watoto watu waliona ndhihaka. Basi nawaambia safari hii inshallah twenda umra. Mungu akipenda tutakwenda Januari tarehe 14 na tutarejea Februari tarehe 16. Nawaambia jamaa, mimi nilizungumza maneno haya karibu mwaka mzima, lakini watu wanadharau. Watu wadharau. Siku ile karibu ondoka ndio utaona idadi ya watu wengi ndio waja kufuata. Vipi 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 vipi? Na mimi nishazungumza hii habari hii karibu mwaka mzima. Kwa hivyo deadline ni mwisho wa mwezi huu. Deadline mwisho wa mwezi huu Novemba. Mtu atakayechelewa chelewa hata kuta umra si yake. Nawaambia jamaa tena, nawaambia hii umra hata sijui niwaambie nini, mwenda kama tourist. Mungu akipenda twenda umra, naambia tena Madina, alafu twenda Jeddah, Riyadh, Dammam, tutakwenda kote huko inshallah, Mungu akipenda. Kila tutapoalikwa sisi tutakwenda, maanake tutakaa mwezi mzima, tutakuwa tuna nafasi ya mwezi mzima kabisa. Kwa hivyo kila atakayetualika tucheze friendly match tutateza. Kwa hivyo nawaambia jamaa, ahlan wa sahlan, karibuni. Sina tena time na nataka photocopy ya passport na picha mbili ya passport size. Na kitu ambao naomba, nataka wachezaji yani wenye talent, nasema tena, ambao wana skills kuanzia miaka 18 mpaka 25, na nawakaribisha nyote, siangali kabila wala dini wala rangi yoyote, twamkaribisha. Na kuhusu mambo ya gharama, mtu anione mimi, tutazungumza vipi tutakavyoelewana mimi naye kuhusu mambo ya gharama ya kwenda kule, lakini nitawaambia hizo gharama, nitawaambia leo kweli kama kwenda bure
Kuhusu wafadhili naona hujawagusia, washajitokeza wafadhili? Maanake nina imani wakijitokeza wafadhili hii shughuli itakuwa ni fupi sana, kwa sababu vijana wetu wengi wao hawajiwezi, wazazi wao hawana uwezo wa kuweza kuwasafirisha kwenda maeneo kama hayo.
kabisa.
Kwa hivyo ikiwa kutapatikana fadhili, naona itakuwa ni kazi rahisi. Labda ushapata fadhili
Wallahi nitapendelea fadhili mpaka sasa sijapata. Kwa kusema kweli, Abu Shuraim, Mungu akuweke, jazakallah khair, Magasaret kwa kutangazia mambo kama haya. Wallahi hata sisi tukujaze nini, lakini nitakwambia watoto wallahi wanifata walia. Mtoto utamkuta yuanfata hana pasipoti, mtoto hana uwezo wa kusafiri, mtoto yotamani kupanda ndege, atamani kwenda umra, atamani yani ashike ile Kaaba yani, ushafahamu, lakini maskini uwezo hawana. Mimi nasema ni madhamu mibidi yote ninayoyafanya hii si kitu matezo, si juhudi kubwa sana ninayoifanya, sitaki kujisifu. Hawa wafadhili ama wanasiasa, mimi na MC wangu MCA Abdurrahman Anza Fresh, akinishika mkono mimi najua atanipeleka kwa wafadhili wote, na hakika
hapo nitakukatiliza. Ushawahi kuwafuata hawa wafadhili, ikiwa mwanasiasa labda gavana, ukaenda ukaweka appointment ukaonana na yeye ukamwelezea, ikiwa ni senator, ikiwa ni ushafanya hivyo?
wallahi mimi wote habari hiyo wanao, lakini pia sitachoka na nitawafuata, nitawakanyagia tena, na kuna barua nitatayarisha barua zao pia.
Mimi sitachoka, sitachoka, lakini nasema madhamu mi bidii inayofanya, jamaa tusaidianeni, mnishike na mimi mkono. Hawa watoto wallahi, jamaa tuangalie kwa jicho la huruma. Watoto maskini hawana pasipoti, hawana pesa ya nauli ya kwenda ya umra. Basi jamaa afadhili ama wanasiasa washike wawili, watatu, wanne, watano, naweza kwenda na timu mbili ama timu tatu haswa. Watoto wakafurahi, wakainulia mikono, wakaombea dua, wallahi dua zao zitakuwa makbul mie fi mie. Lakini jamaa, ikiwa sisi tutazungumza hivi hivi na kuna haraka yote yafanyika, hakuna mtu yote aweza kushika mkono akakusaidia, wallahi inakuwa ngumu. Mimi nafanya juhudi zangu kidhati kwa roho yangu, nafanya juhudi kwa roho yangu, kwa dhati yangu, kwa nia yangu yani, na sifanyi tena. Mimi nasema sifanyi kama ni biashara, wallahi mimi nafanya kwa kukuza watoto. Watoto wakiwajaliwa riziki wajiinue wao na wainue wazazi wao. Nasema kila siku maneno haya
Baada ya kuwa mtakuwa na makocha wa kuweza kuwasimamia, lakini katika safari hii kama tulivyoona kuwa ni 2 in 1 kwa upande wa masala ya umra, ni lazima pia kuwa na usimamizi wa upande wa kiibada, na mimi natamani niwe mmoja wao katika usimamizi, lakini sasa senti sasa jitokezeni bwana, tunaweza tu umra, alhamdulillah tushakwenda haji kabisa.
kabisa, wallahi. Ndo hapo sasa ndo wajitokezee hawa, wajitokezee wasaidie jamaa, wallahi neema kitu ya ibada wallahi.
Kwa hivyo hata sisi pia mate yatudondoka tukisikia safari kama hizi, ingawa alhamdulillah tushaenda haji, lakini pia tukisikia safari za umra na za haji tena na tena watu watakwenda. Barakallahu fikum. Shukran bwana kwa juhudi yako hiyo, na hususan kwa umeweza kutukua ibada, umeingiza ndani ya michezo, umetukua mchezo, umefanya jambo la maana sana.
Barakallah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Manake sana akionekana Pereira anaonekana mpira, anaonekana boli.
Ni mpira tu peke yake kabisa,
Lakini sasa nina imani kuna wengine wakikuona sasa wakikuona ni mtu wa umra. Kwa hivyo ni jambo zuri sana.
na inshallah nia hiyo ndio hiyo nia, inshallah itafaulu biidhnillah. Na kifaulu hii basi, wallahi mimi basi sijui niseme nini, lakini inshallah madhamu nia nsafi, wallahi inshallah itafaulu biidhnillah, inshallah.
Inshallah. Inshallah. Barakallahu fikum.
Allah magasat.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.